Na mtazamaji wa Habari Maalum Media, karibu sana kwenye exclusive interview na Katibu Mkuu wa FPCT Tanzania, ndugu George Mwita, ambaye leo tumefanikiwa kuweza kuzungumza naye katika ziara ambayo ameweza kuifanya hapa mkoani Arusha. Karibu sana. Dhumuni la ziara hii ilikuwa ni nini hasa?
Ziara hii ndugu mtangazaji ni utaratibu wa kawaida wa kazi ofisini na pia baada ya mahitaji katika jamii yetu hasa ugonjwa wa corona, na pia kwamba sisi ndio tumeingia sasa kwenye maongozi haya na ile shauku kubwa ambayo inawapata wananchi nje ya kanisa, ndani ya kanisa, na tumeona juhudi za serikali kutoa taarifa sahihi na miongozo mbalimbali namna kukabili tatizo hili. Sisi katika uongozi wetu chini ya askofu wetu mkuu Steve Mulenga tulifikiri kwamba tufanye ziara ya kuzunguka katika majimbo yetu ya kikanisa kutia moyo kanisa, kuwatia moyo kanisa juu ya swala hili la corona, tuwape taarifa sahihi za kikanisa ili waweze kujua kwamba kanisa linasema nini juu ya corona, kanisa linasema nini juu ya utaratibu huu wa serikali unaotueleza, maana kuna mambo mengi, na tulitaka tuwe sauti ya nyongeza ya juhudi mbalimbali za kijamii, za kimataifa, za kiserikali za kujaribu kupasha habari kwa waumini wetu jinsi ya kuweza kuambatana, jinsi ya kuweza kutekeleza maagizo ya serikali, maagizo ya wataalamu, vyombo vya afya ya kukabili corona. Kwa hiyo moja ya dhumuni letu ilikuwa ni hiyo, maana corona ipo sasa hivi katika jumuiya, ipo katika nchi yetu na ipo katika mazingira ambako makanisa yetu yapo.
Na pengine labda kwa upande wa kanisa la FPCT Tanzania, ninyi mnashirikianaje na serikali ili kuweza kuhakikisha ya kwamba wananchi na vile vile washirika tuseme, kwa kushirikiana na baadhi ya wahusika wanapambana kujikinga na virusi vya korona?
Sisi jambo kubwa ambalo tulifanya ni kuitikia wito wa serikali ambao ulitoka mapema, mambo ambayo ilikataza, mambo ambayo ilishauri kwamba yazingatiwe. Kwa mfano mikusanyiko mikubwa isiyo ya lazima. Tulifikiri kwamba wajibu wetu kama kanisa ni kuitika wito na kutekeleza, kutii maagizo ambayo serikali inayatoa na kuwashauri na kuwaelekeza na kuagiza waumini wetu wafuate. Kuna maagizo ya jinsi ya kujikinga kiusalama, zile taratibu kadha wa kadha ambazo zinatolewa, mambo ya kunawa mikono vizuri, kuweka dawa katika milango yetu ya makanisa na maofisini, na juhudi zote za kinga zinazoshauriwa. Ilifikiri wajibu wetu kama kanisa kwanza ni kupokea hizo taarifa za serikali, maagizo ya wataalamu, Wizara ya Afya na nini, na kuwashirikisha waumini wetu, viongozi wetu wa makanisa, wachungaji na watendaji wengine wote kwamba tuzingatie hayo. Nadhani tulikuwa na ziara moja huko nyuma tuliisitisha kwa sababu tukutaka tukusanye, ilikuwa tumeandaa kukusanya watu wengi, lakini tulisitisha tukasema kwamba tusitishe kwanza, tuisikie serikali inasemaje. Na pia tumeagiza idara zetu husika, idara ya afya iweze kufanya kazi kwa karibu sana na Wizara ya Afya katika kutokomeza na kukabili kabisa ugonjwa wa corona. Mahospitali yetu yamekwisha pewa maagizo hayo yashirikiane na maafisa wa afya, madaktari wa wilaya, madaktari mikoa katika kutekeleza mikakati yote ambayo inashauriwa na serikali itekelezwe katika hospitali zetu. Kwa hiyo tumekwisha hapa taarifa hizo na wanazifanyia kazi. Nadhani maeneo hayo mawili ndio yamekuwa maeneo makubwa sana ambayo kanisa letu limeitika wito wa serikali, limeitika juhudi ambazo zinafanyika kimataifa kukabiliana na tatizo la corona.
Katika ziara hii ambayo mmeweza kukutana na baadhi ya wachungaji wa jimbo wa majimbo, amini wachungaji wa jimbo hili la Arusha, uligusia swala la miradi mbalimbali ambayo ipo chini ya kanisa la FPCT. Labda pengine mna mipango mikakati ipi ambayo itasaidia katika kuhakikisha kwamba miradi mbalimbali ambayo ipo katika chini ya kanisa la FPCT inafanikiwa zaidi, mbali na baadhi ya vitu ambavyo tumeviona sasa hivi?
Moja ya malengo ya kimaendeleo ya miaka 10 ya kanisa letu ni kutendea kazi masuala mtambuka katika jamii. Yale matatizo ambayo yapo katika jamii kanisa liweze kuyafanyia kazi. Kwa hiyo tunaangalia mahitaji yaliyopo, kwa mfano kupunguza umaskini, tunahusika na miradi kama hiyo na miradi ya kuweza kuzuia yale tabia mbaya za watu, mambo ya rushwa na nini, ule uadilifu na uaminifu katika utendaji Katika watu wetu. Tuna miradi kama hiyo, masemina kama hiyo ambayo yameendelea kufanyika. Sisi katika FPCT kwa miradi yetu tulionayo ambayo ni mingi sana, ndugu mtangazaji, kuna miradi ya watoto, kuna miradi ya kina mama, ya kimaendeleo, ya mambo mbalimbali. Tunahakikisha kwamba tunawafunza watendaji wetu kuwa waaminifu, kuwa waadilifu, kuwa wajibikaji wanapoendelea kufanya kazi katika miradi hiyo. Wawe waaminifu katika fedha za wahisani, wafanye kazi yao kwa bidii, kwa imani. Tunajipanga kuwa na mifumo thabiti ya ufuatiliaji kuweza kuona kwamba ile fedha inayotolewa, yale malengo ya miradi fulani fulani yanafanyiwa kazi vizuri, na kwamba watendaji ambao wanakabidhiwa dhamana ya kusimamia miradi hiyo wanafanya vizuri, ili tusiwe na matatizo yale ya ubatilifu wa pesa ama pesa kupotea ama miradi kutokufikisha malengo yale ambayo yametakiwa. Tumejipanga kuelimisha watu wetu juu ya umuhimu sana wa kufanya kazi kwa moyo, kufanya kazi kwa uaminifu, kufanya kazi kwa bidii, kufanya kazi kama vile ambavyo wanapaswa kufanya kazi, ili tuweze kupata matokeo chanya katika miradi yetu hii ya kimaendeleo. Kwa hiyo FPCT imejipanga na katika miaka hii ya utendaji wetu, katika awamu hii ya maongozi yetu, hiyo ni moja ya maeneo ambayo tutasimamia kuona kwamba miradi yote inafanya kazi kama vile ilivyopangwa na taarifa zote zinakuwa ni taarifa nzuri za fedha, za nini, za zile shughuli ambazo zimefanyika kama vile mradi ulivyotaka.
Labda pengine utuambie kuhusiana na dira, namna ambavyo makanisa yanatarajiwa kuweza kutekeleza, na ninyi kama kanisa au viongozi wa kanisa la FPCT mnapambanaje ili kuweza kuhakikisha kwamba makanisa haya yaliyo chini yenu yanafanikisha kuweza kufuatilia dira ya kanisa?
Ya moja ya sababu ya ziara yetu hii ya hapa mkoani Arusha kwa jimbo letu la Arusha ni kuweza kuhakikisha kwamba uongozi wa kanisa hapa jimboni unaielewa kwa kina dira yetu ya utendaji katika miaka hii mitano inayokusudiwa uongozi wetu, kujaribu kusoma tena mbele zao dira ya kanisa, kusoma tena shabaha kuu ya kimaendeleo, kusoma tena ile mipango mikakati ambayo tumekuwa nayo tangu miaka mitano imepita na sasa bado inafanya kazi hadi miaka mitano ijayo. Mpango mkakati ambao tunao sasa hivi, ndugu mtangazaji, ni wa kutokea mwaka 2014 na kuisha 2020. Sasa hivi tuna dira ya 4U. 4U ni kifupi cha mambo manne makuu ambayo tumejipanga chini ya uongozi wa askofu mkuu wetu Stephen Mulenga kuyafanyia kazi. Kwa hiyo tunataka tuendelee kuhimiza umisheni na uinjilisti ambao upo pia katika mpango mkakati wa miaka 10 ambao ulianza 2014. Maana lengo la kwanza la mpango mkakati huo ni umisheni, na kipengele cha kwanza muhimu katika 4U ni umisheni na uinjilisti. Kwa hiyo tunajaribu kuunganisha mikazo ambayo 4U inayo na mpango mkakati ambao umekuwepo kwa miaka mitano hadi sasa ukitekelezwa. Na 4U inazungumzia pia kuimarisha uwezo wa kiuchumi. Mpango mkakati lengo la pili linazungumzia uwezo wa kiuchumi. Kwa hiyo tunajaribu kuwaelewesha watendaji wetu, viongozi wetu kwamba 4U ni kama kichocheo, kama nguvu inayotuamsha katika kutekeleza yale ambayo miaka mitano pia tuliweza kuyaona baadhi yake. 4U ni kama nguvu ya macho mapya. Tunakuja na macho mapya, mtazamo mpya sisi katika uongozi wa sasa kwa mambo yale ambayo huenda huko nyuma yalikuwepo, kitu tunakuja katika mtazamo mpya kuyafufua, kuyaibua tena, kuyapa nguvu zaidi kwa ajili ya utekelezaji. Kwa tunazunguka tukieleza hii dira, tukifafanua kwao na tukihamasisha kanisa kujiunga pamoja, kushikamana na sisi katika uongozi wa kitaifa kutekeleza mipango yetu, mikakati ambayo tumejiwekea. Sisi katika 4U tunaendelea kukaza mkazo mkubwa sana katika maeneo ambayo tumegundua hata tangu nyuma yalikuwa katika upungufu. Haya mambo tumetaja, uaminifu, uadilifu, uwajibikaji ni sehemu tu, lakini kuna mambo ya ufuatiliaji yalikuwa yako chini na masuala ya utekelezaji yalikuwa yako chini. Unaona mambo kama hayo, masuala ya mawasiliano tunataka tuyaweke vizuri pamoja kabisa, masuala ya ufuatiliaji, tathmini, vitu kama hivyo. Kwa tupo tukitaka kujizatiti zaidi katika maeneo ambayo tumekuwa na udhaifu sisi FPCT katika makanisa yetu, taasisi zetu, ambayo tunaonekana kwamba ilijaribu kurudisha nyuma ama kutukwamisha kidogo. Kwa hiyo tunataka tutumie nyenzo ambayo tayari tunazo, Tunashukuru uongozi uliopita ulitayarisha nyenzo nyingi sana, hasa katika upande wa sera na miongozo ya utendaji, iko mingi ya kutosha. Lakini sasa nataka tuhamasishe watu kuifanyia kazi, kuitekeleza katiba, kufanyia kazi maagizo ya kiuongozi kutoka juu, maazimio ya mabaraza yetu ya uamuzi ngazi juu mpaka chini, na maelekezo mengine yote, ili kuyatekeleza hayo kwa manufaa ya kanisa. Kwa hiyo katika mpango kati wetu tuko namna hiyo, na tunaubeba mpango kati uliopo na tunabeba 4U, tunaunganisha pamoja, tunapata dira yenye nguvu ya maendeleo ya kanisa FPCT kwa miaka 5 mingine.
Ili kuweza kufanikisha jambo daima huwa kuna mipango mikakati ambayo ipo. Dira hii ambayo tayari imeshaiunda, tunaamini kuna mikakati mingi sana ambayo umeweza kuipanga. Unaweza ukatuambia moja ya mkakati ambao utawafanya hawa wachungaji ambao wapo katika kanisa hili la FPCT wanawajibika kikamilifu katika kutimiliza hiyo dira?
Ndio, moja ya mambo ambayo tutafanya ni kwanza kuimarisha ofisi yetu ya makao makuu na kuimarisha idara zake, kwa mfano idara ya misheni, kukuwa na ofisi ya uratibu wa misheni yenye nguvu. Alafu tunaimarisha pia mtandao wetu wa kimawasiliano kutoka ngazi ya ofisi kuu hadi mashinani huko matawini. Tunataka tuimarishe ofisi ya majimbo na ofisi kuu ifanye kazi kwa nguvu sana na majimbo, kuwezesha majimbo, kuwezesha katibu wa jimbo, askofu wa jimbo kusimamia shughuli zetu za kimaendeleo katika jimbo husika. Kwa hiyo tumejiwekea mikakati kama hiyo. Tunafikiria kuimarika katika upande wa takwimu, kuwa na miundo mizuri sana ya ukusanyaji wa takwimu, ukusanyaji wa fedha, utoaji taarifa na mambo mbalimbali ambayo yanaimarisha umoja wetu, yanaimarisha hata utekelezaji wa mikakati ya kimaendeleo. Tunafikiria kuimarisha utoaji elimu katika vyuo vyetu vya mafunzo, taasisi za mafunzo. Tunafikiria kuimarisha pia ubora wa huduma zetu za afya na zingine ambazo tunazo katika kanisa. Kwa ni swala zima la kuweka shughuli na kazi ambazo zitaboresha maeneo yetu mengi ya utendaji ambayo tunayo. Tunafikiria pia kustawisha chuo kikuu chetu, kukiwezesha kifike mahali ambapo kimeanza kufanya kazi. Kwa hiyo tumeshajiwekea mikakati mingi tu ya kutosha. Katika mpango kati wetu tuna mikakati kama 77 ambayo ni muhimu sana, miongoni mwa mikakati zaidi ya 300 ya kufanya katika miaka hii 10, sasa tunasema miaka 5 iliyobaki.
Katika hiyo mipango mikakati ambayo mmeweza kuiweka ambayo mnatarajiwa kuweza kuifanya, ni upi ambao mmeweza kuweka kipaumbele zaidi katika kuhakikisha kwamba mnaanza nao?
Ni umisheni na uinjilisti, na ndio tumeanza sasa mkakati wa kuwa na mfuko mpya wa maendeleo. Tumeanza mfuko mpya wa maendeleo ambapo kila mshirika anachangia shilingi 10,000 na mfuko huu unaenda mpaka mwezi wa 5. Kwa hiyo tumeanzia na huo wa kukusanya fedha za kimaendeleo, kuzisimamia vizuri, kuzitumia vizuri katika yale makusudi ambayo tayari tumekwishajiwekea. Huo ni moja, maana tumeweza kuona kipaumbele chetu kikubwa ni misheni na injilisti. Na cha pili ilikuwa ni kuinua uwezo wa kifedha. Kwa hiyo tunaamini kwamba kupitia mfuko huu wa maendeleo tutaanza uongozi wetu na uwezo mzuri wa kifedha ambao katika huo tutaweza hata kutekeleza baadhi ya mambo ambayo tunahitaji kuwa nayo.
Umezungumza kwa habari ya chuo kikuu, labda pengine chuo hiki kikuu kinatarajiwa kuwa katika eneo gani, au chuo tayari kimeshaanzishwa, ni mnatarajiwa kuweza kukipandisha kuwa chuo kikuu?
Ndio, mawazo ya chuo kikuu yamekuwepo kwa muda mrefu sasa, na hata mchakato ulishaanza miaka mingi imepita na upo mbioni hata sasa. Na utaratibu ambao kanisa linautumia ni kuendeleza mafunzo ambayo yamekuwepo tayari, na tunafikiria kukistawisha chuo hiki kutokana na msingi wa chuo cha Habari Maalum College ambapo huko nyuma kilifahamika kama Lemati, chuo cha mafunzo ya uongozi na management, ambapo sasa hivi ni Habari Maalum College, kinafundisha mambo mengi. Tunafikiria msingi wa Habari Maalum College utatusaidia katika kustawisha chuo kikuu cha FPCT. Chuo hicho tunakifikiria hakitakuwa na kampasi moja tu kwa sasa kwamba ndio chuo kikuu. Tunafikiria chuo kikuu katika upana wa taifa letu na maeneo ambayo tayari tuna taasisi mbalimbali ambazo tutafikiria kuziboresha, kuziinua kwenye viwango kama vile cha Habari Maalum College kina viwango vizuri. Kwa tutafikiria vyuo vyetu vingine ambavyo tunavyo, tuna vyuo vya elimu, tuna vyuo vya uuguzi, tuna vyuo kama hivyo. Sasa chuo kikuu kitaanzishwa Sio katika kampasi moja tu, lakini miongoni mwa makampasi ama vyuo vya mafunzo tulivyo navyo sasa hivi katika FPCT, kuviinua hivyo vyuo katika viwango ambavyo vinakubalika na vyombo vya kukubali taasisi kama hizo kama NECTA na vingine vile vya mafunzo ya hali ya juu. Kwa hiyo tutaweza kuanzia na Habari Maalum pale Arusha, lakini tunategemea kwenda mahali pengine. Kwa mfano tukaenda mpaka kule Nkinga ambako kuna hospitali, kuna chuo cha uuguzi kule, kukiinua hicho. Na mahali pengine tena kule Nyamahanga tuna chuo cha walimu, labda kukiinua hicho. Sasa tupate chuo kikuu ambacho kitakuwa kina kampasi kama mbili tatu hapa Tanzania, lakini kikiwa na makao makuu sehemu fulani kama vile Arusha, tutaweza kustawisha kwa namna hiyo. Habari Maalum College kwa sasa hivi imekwenda vizuri sana, imekuwa ikitekeleza viwango vinavyohitajika na NECTA na mabaraza mengine, na inaendelea na mazungumzo na vyombo vya juu vya elimu ili kuboresha mitaala yake ili iweze kufika siku moja kuwa chuo kikuu na baadaye kuwa na kampasi zingine mahali kutengeneza chuo kikuu cha FPCT.
Labda zoezi hili la chuo kikuu kukamilika litakamilika lini?
Ni vigumu kusema, ndugu mtangazaji, kwa sababu kwanza tulichokifanya sisi tupo katika uongozi kutambua kwamba hilo ni lengo. Ni lengo namba 7, ni shabaha namba 7 hilo. Kwa hiyo tumeamua kuitambua kwamba hili ni lengo, na mkakati ambao tumeweka mkubwa ni kwamba kupata mfuko wa kustawisha chuo kikuu. Kwa mbele ya safari hapo tutakuja na mfuko wa kustawisha chuo kikuu cha FPCT ili tuweze kuwa na fedha za kuweza kuamua kujenga majengo, kuongeza nini, kusomesha wataalamu na vitu kama hivyo, ama kupata kuajiri walimu no wakaanza kufundisha. Kwa hiyo ni mkakati mmoja mkubwa sana. Sasa inaweza tumesema katika miaka hii mitano chuo kikuu kio kimestawishwa. Sasa shabaha yetu ni kwamba ndani ya miaka mitano hii huu mchakato ufike hatua nzuri sana. Lakini lini itaanza, lini kitakuwa kimekubalika, inategemea sasa namna tunavyoweza kukidhi yale mahitaji yanayotakiwa kisheria kuwa na chuo kikuu. Lakini tumeazimia kuanzia sasa kuanza mchakato huo mmoja hadi mwingine, ndani ya miaka mitano hii tuwe tumefika hatua moja. Kama tutafanikiwa ndani ya miaka mitano hii kustawisha kabisa, tutashukuru sana. Lakini huenda tukawa tumeweka mambo ya msingi mengi sana ndani ya miaka mitano na hata ikaanza kuonekana kwamba chuo kikuu kimestawishwa na kimeanza mafunzo.
Baadhi ya wadau wanakutazama hapa sasa hivi, labda watarajie kitu gani katika uongozi wenu?
Hatuwezi kusema mambo mengi na kujitathmini wenyewe kwa sasa. Sisi tungeweza kusema tu kwamba watuombee, watutakie mema, kwa sababu kuongoza kanisa si kazi rahisi na si kazi ya viongozi peke yao. Inajumuisha mambo mengi sana, inajumuisha support, kuungwa mkono ambako tutapata kutoka kwa ule umma tunaoongoza, wachungaji, washirika. Wao watuombee sana. Sisi tumejitoa, tumekubali dhamana yao ambao wametupatia kuongoza kanisa katika nafasi zetu mbalimbali, askofu mkuu katika nafasi yake na mimi katika nafasi yangu katibu mkuu. Tumekubali dhamana hiyo na tunaamini kwamba Mungu atatusaidia tusimame katika wajibu ambao hata katiba inasema. Katiba inasema vizuri kazi za askofu mkuu ni zipi, kazi za katibu mkuu ni zipi, na tumepitia hizo kila mmoja kwa nafasi yake na muda wake ili kuona natarajiwa nifanye nini. Kwa tumeanza kujipanga katika maeneo yetu, na ziara kama hizi ni ziara za kuweza kuanza kuongea na wadau wa kanisa ambao tunaliongoza, mambo ambayo tunafikiria tunapenda kuyafanya. Tumesema wazi mahali pengine kwamba mimi kwa nafasi kama ya katibu mkuu natakiwa niimarishe ofisi ya katibu mkuu, natakiwa niimarishe mifumo ya mawasiliano katika kanisa, natakiwa niimarishe miundo ya utawala na maongozi katika kanisa, natakiwa nisimamie katiba ya kanisa, natakiwa nisimamie utekelezaji wa miongozo na sera mbalimbali za kanisa. Sasa hiyo ndio barabara yangu ambayo ninaomba ushirikiano wa wadau wote, maombi, mashauri pia, watushauri, tuko tayari kushauriwa ili tuweze kufanya kazi zetu hizo ambazo tayari zimeshainishwa katika taratibu zetu, katika katiba, katika miongozo, katika mifumo yetu mbalimbali. Tuweze kusimama katika nafasi yetu vizuri, tuwatumikie Ili kanisa letu lipige hatua tena katika siku za usoni.
Na mtazamaji, naamini kuna vitu vingi sana ambavyo umevifahamu kutoka kwa katibu mkuu wa FPCT Tanzania. Kwa hiyo cha msingi zaidi, endelea kuombea uongozi ambao upo madarakani ili kuweza kufanikisha malengo haya makubwa zaidi. Ni kuhusiana na kuanzishwa kwa chuo kikuu ambacho kitakuwa kinaitwa Habari Maalum University, nadhani mimi kwa upande wangu, kwa sababu ndicho ambacho wanatakiwa kuweza kukipandisha mpaka sasa hivi ndani ya miaka 5. Asante kwa kuweza kushirikiana nami, endelea kutazama Habari Maalum Media.